Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 21, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 9 hadi ya 14 na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 45 hadi ya 51. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Filipo alimuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibuni tutafakari pamoja kwa ufupi juu ya somo tulilolisikia, lakini zaidi juu ya Mtakatifu Bartolomeo huyu mtume ambaye kanisa limetuwekea mbele yetu sikukuu yake ili tuendelee kutafakari na kujifunza chochote kitu kutoka kwa mtume huyu. Leo tunaitwa kumjongea Kristo, kumtafuta na kumwelekea hata kama hatumjui kwa undani wake. Tumeona namna ambavyo Nathanaeli huyu ambaye pia ndiye anayeaminika kuwa ni Bartolomeo. Bartolomeo inatokana na lugha hii ya Kiebrania Bartolomai, yani maana yake mwana wa Tolmai. Huyu katika Injili pacha basi anafahamika kama Bartolomeo, lakini katika Injili hii ya Yohane anatajwa kama Nathanaeli. Na tunaona anaitwa na Filipo kuja kumuona Kristo, na licha ya kwamba mwanzoni anaonesha kusita, basi baadaye anamfuata na kwenda kumuona huyu Kristo. Kwa hiyo na sisi tunaalikwa kumtafuta na kumuelekea hata kama hatumjui kwa undani wake. Yeye anatujua sisi kikamilifu, na tunapomwendea na kujionesha kwake, yeye atasema na sisi na ana uwezo wa kutugusa ndani mwetu kabisa katika nyakati zetu za pekee au za upweke, na katika sehemu za faragha ambazo ni Mungu tu anaweza kuzichunguza na kutuona, kama ambavyo tumeona Nathanaeli alivyokutana na Yesu. Tunajifunza kuuliza maswali sahihi na kuyauliza mahali sahihi. Tunajifunza kukubali kuwa Mungu huwatumia binadamu wenzetu kutujulisha wema, uwepo na uhalisia wake. Tunajifunza kushinda, neno la Kiingereza wanalitumia ni prejudice, yaani tafsiri yake ingeweza kufaa kusema hukumu ya mapema inayotokana tu na maneno ya watu, imani maarufu au historia. Kwa hiyo tunajifunza kuishinda hiyo, bali kuwa wachunguzi wanaotumia hekima. Imani yetu imejengwa kwa misingi ya mitume walioipokea kwa Kristo na kuitangaza kwa ujasiri mkubwa kwa mataifa mbalimbali, hata kuwa tayari kumwaga damu zao. Walikaa na Yesu wakajifunza vema na kutumwa kwa wengine. Hata huyu Bartolomeo mtume basi inaaminika alikufa kifodini kwa kuchunwa ngozi yake, kuvuliwa ngozi yake yote, na baadaye kusulubishwa kichwa chini miguu juu. Mitume hawa walikaa na Yesu wakajifunza vema na baadaye akawatuma kwa wengine. Kwa hivyo na sisi leo tunawezaje kukaa na Yesu na kujifunza kwake? Kanisa ni Yesu Kristo. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Tunakaa na Yesu kupitia kupokea sakramenti zake, hasa Ekaristi Takatifu. Sheria ya Mungu ni hekima ya Mungu na Kristo ndiye hekima ya Mungu. Yesu Kristo ni ukweli, Yesu Kristo ni mwanga, Yesu Kristo ni upendo. Upendo huambatana na huruma, msamaha, kutoa msaada pale unapohitajika na kushirikiana. Pia ni upole na unyenyekevu. Kwa hivyo ujumbe wa leo ninawaomba tuongeze juhudi kukaa na Kristo, tukiwa na moyo wazi wa kupokea ufunuo wa Kristo. Tuelewe kweli Kristo ni nani au ni nini na unapaswa kufanya nini ukishamjua, ili na sisi kama Mtume Bartolomayo na mitume wengine na watakatifu kabla yetu tuwe jiwe imara katika kuikuza sana imani yetu kwa matendo na kwa ujasiri mkubwa, sio kwa hasira au ubaguzi au kutengana au kujiona bora kuliko mwingine, bali kwa saburi, uvumilivu na imani ya kumfanana Yesu ambaye hakutumia nguvu au mabavu au uwezo wake kushinda, bali katika kuonekana dhaifu na aibu kubwa na kushindwa, aliibuka na ushindi mkubwa sana. Tuanze kwa mambo madogo madogo. Kuchunga lugha yako mfano. Usifokee watu, ongea kwa lugha yenye upendo. Usitamke matusi na makwazo, acha umbea na kusambaza maneno juu ya udhaifu wa wengine. Pongeza wenye jitihada na kuwainua. Sikiliza, ona na tambua mahitaji ya wengine na uwasaidie. Tetea wanyonge, iwe nyumbani, kazini kwako, mtaani, mahakamani au nchini kwako na kadhalika. Inapobidi kuteseka kwa sababu ya ukweli na haki ni vema sana. Sali sana ili neema za Mungu zikupe ujasiri wa kupambana na vitisho na magumu na kukufaidisha uso wa Mungu pale kifo kitakapokufikia. Tukifanya yatupasayo hayo na mengine kadiri na Kristo apendavyo, basi sauti yetu inaweza kuungana na wazee wetu na mitume na mababu zetu waliotangulia na kuieneza Injili kote. Na miaka ijayo pale unapoimbwa ule wimbo wa sauti yao yaenea katika nchi nzima, basi na sisi twaweza kuwa sehemu wa sauti hiyo. Na kwa hivyo ili kusisitizia tafakari yetu, basi nitaimba huo wimbo kidogo kutukumbusha kwamba jukumu letu na sisi ni kuendelea kuwatazama hawa watakatifu na hawa mitume ili na sisi tuwe sehemu katika kulijenga kanisa la Kristo. Sauti yao yaenea katika nchi nzima. Haleluya, haleluya. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Lucas Ferran Kweka wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!